Sisi kama serikali kwa kweli kuna wakati fulani hapa mambo yalikuwa yanafanyika kama anashindwa kufika mwisho hivi kwa sababu hatukuwa na base oriented person. Hata jambo likifika halioni, analiona kawaida. Lakini watu 20,000 si haba. Najua 20,000 ukimultiply by 4, tunaamini huko nyumbani anao wengine zaidi ya watu 100,000 umeshawafikia kwa namna moja ama nyingine. Umeponya, umeokoa, kuna vifo umeshaviokoa. Kuna watu walikata tamaa, hawezi kusimama, lakini wapo watu yeye anahitaji tu kuwekewa like tick, yani yes you can, yes you can do. Akitoka hapo unaweza ukatafuta tena speed governor na kumfunga. Kwa hiyo uliweza kuwaamsha watu, lakini na kuwaambia who you are, what you can and what you can do. Ambao pia kwenye mitaala linakosekana kidogo. Kwa wakati mwingine unaweza kumaliza halafu kuanza kujitafuta. Hivi mimi ni HR eh? Hivi mimi nisoma? Sitaki kusema kwa sababu na mimi pia ni mwanasheria, na ndio maana tukabaki tu wachache tunaitwa learned, kwa sababu ukitoka kule unajua umeshajitafuta. Lakini niseme na serikali imefungua fursa nyingi sana toka awamu ya 6 ingie madarakani, kuanzia transition ya awamu ya 5 kwenda awamu ya 6, tulivyoanza na kupitisha sheria ya 10%, serikali ilikuwa inaangalia mbali. Ilikuwa inaangalia mbali kwenye uchumi hasa wa soko huru. Una watu idadi kubwa ambao hawakopesheki, hawaaminiki, they cannot start anything. Lakini pia utazijengaje benki zako za ndani kama watu wako wa chini hawana mzunguko wa pesa? Tukaanza kutoa 10% ya mikopo. Sitaki kusema we are not doing that much well, lakini kuna kitu kinafanyika ambacho impact yake ndio kama hii. Ni billions of money zimeshatoka kama seed money, zimekwenda kuinua wanawake mbalimbali, zimekwenda kuinua vijana mbalimbali, lakini pia na watu wenye ulemavu. Lakini nini tunakikosa? Umempa mtaji lakini haujamstrategize. Hilo ambalo ndio sasa hatuwezi kufanya yote serikali. Si ndio eh? Dada hili aweze kutoa mikopo, sisi tutatoa serikali, yeye aka strategize.
Tumekuja kuwapongeza wale ambao walishiriki mafunzo ya mwaka jana. Tulikuwa na kauli mbiu ya Smart Women. Walishiriki vizuri na wameweza kufanya vizuri biashara zao. Namuona Advocate Neema hapa, namuona Engineer Nuru Kuchi, naona wengi ambao wanafanya vizuri na ambao wamejitambulisha hapa. Kwa hiyo pia tunaomba uwapongeze. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpango tulionao wakati tunaendelea na mafunzo na ushauri, tumetoka sasa WhatsApp, tumetoka Clubhouse, tuko site. Tunataka watu waweze kwenda kujifunza kwenye vile vitu halisi. Kama una kiwanda tukione. Hicho hicho kiwanda cha cherehani moja tukione, kituweze kuwa inspired kama alivyokuwa anatuambia dada Doris hapa. Kwa hiyo tunakwenda field. Wakati watu wanasherehekea siku ya mwanamke duniani, tutakuwa viwandani na mtatuona. Kama mnatufuatilia, mtaona tutakuwa kwenye viwanda vidogo na vikubwa tukiwa tunajifunza kwa vitendo. Lakini pia tutajifunza kwenye wale wenye career na vipaji ambao wameweza kufanya vizuri, kwa sababu tunajua kuna gap ya ajira, namna gani tunaweza kutumia career na vipaji kuwa chanzo cha kipato. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati tunaendelea na hiyo, tutafanya pia partnership na Baraza la Taifa la Uwezeshaji katika mradi wetu mdogo. Kabla ya kufunga mwaka, tukuahidi kwamba tunakwenda kuanza Institute of Development and Innovation ambayo iko kwenye hatua za mwisho za usajili, na mama yangu yuko hapa, alitamani kusikia kitu kama hiki. Tumeanza mwaka 2017 tukiwa tunafanya uwezeshaji wa wanawake kijamii na kiuchumi. Nilianzia Facebook, wakati huo nimepata mtoto kama single mama. Ule usiku unakuwa una cha kufanya, sheria ya mtandao ikaja, nikaiona fursa kwamba hii mitandao kumbe inatumika vibaya, kuna namna inaweza kutumika vizuri. Nilipofanya katika mwaka mmoja, ule mwaka nikawa nimefanya vizuri, kaka yangu Millard Ayo akawa ameniona, akawa amepublish taarifa yangu, BBC wakaniona wakapublish taarifa yangu, ikawa imenipa mileage na watu wengi kunifahamu. Hapo nilipata tuzo ya Most Influential Woman mwaka 2018.
Na tumekuja hapa kwa sababu ya fursa hii.
Kama alivyokuwa anasema Kelvin asubuhi, to build capacity. Watu wengi tunafeli kwenye maisha sio kwa sababu hatuwezi ama haiwezekani sisi kufanya, lakini wengi tunafeli kwa sababu hatujaweza kubuild capacity. Uwezo wetu ni mdogo, na ndio kwa maana sisi wazazi tunatia bidii sana katika kutafuta, alafu tunawaachia watoto ambao hatukuwekeza katika kuwapa uwezo, na kile tunachotengeneza wanaharibu wakati wao ukifika. Na advocate ambaye tumesikia na taasisi ya kusaidia masuala ya mirathi, nafikiri atakuwa ni shahidi. Kuna watoto wengi ambao wanapata urithi na wanapata hela nyingi au kampuni mbalimbali, na baada ya kupatiwa hizo kampuni ama kuachiwa na wazazi wao, at some point hizo kampuni zinafilisika au wao wenyewe wanaishi baada ya muda wanaishi maisha kama maskini, wakati wazazi wao walikuwa na uwezo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu watu wengi hatuwekezi katika kubuild capacity. Now for anyone who wants to progress in life, lazima uwe tayari kubuild capacity. Watu wengi tunapoteza muda kwa sababu ya vitu vingi ambavyo tunafanya kwa sasa hivi, na kwa bahati mbaya mtandao umekuja ni mzuri. Watu kama Duka Huru wanapata faida, lakini kuna wengine wengi ambao wanapotea kwa sababu za kuangalia umbea na vitu vingine ambavyo wanaangalia kwenye mtandao. Sisi ndio wa kwanza kujua Diamond ametoa wimbo gani. Sisi ndio wa kwanza kujua Harmonize amekosana na Kajala. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna muda wa kupoteza, wao wako kazini.